So kama mtu unataka kuoa, kuna mawili. Kuna kuoa mwanamke kwa ajili yako na kuoa mwanamke kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo unapooa lazima kwanza utulize akili. Usioe umbo, usioe uzuri, itakutesa. Oa mwanamke hata kama ni mzuri, awe na akili.
Sahihi.
Kuna wewe, kuna siku utakufa, watoto wako watabakiaje?
Kweli kabisa.
Oa mke kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Hivi kijana anatakiwa, yani kwa maana ya akiwa na umri wa miaka mingapi ndo wa muda sahihi wa yeye kuoa ili asiende kukutana na majawabu kwenye ndoa?
Mimi nawashauri kwanza vijana wamalize kwanza ujana.
Okay.
Yeah, yaani maliza ujana. Unaona kwa mfano mimi nilijiwekea kwamba mimi nitaolewa mdogo wangu wa mwisho akifika form 6. Akimaliza form 6, lakini kavuka mpaka kaenda chuo, sasa hivi yuko South Africa.
Okay.
Hiyo ni target niliyojiwekea, na nilijiwekea mwanaume nitakayemuoa awe kwa ajili ya kupush ndoto zangu. Nadhani toka nimeolewa hamna kitu ambacho mimi labda nimemiss, kwamba mnioni kwenye matamasha, mnioni wapi, hapana.
Okay. Ni kweli.
Yaani kwamba ana Kimpa hajafa.
Maisha yale.
Yaani Madam Kimpa hajafa. Kwa hiyo mume wangu kambeba ana Kimpa, sio Madam Kimpa. Kwa hiyo Madam Kimpa bado mpo naye nyie wanajamii. Kwa hiyo umri wa kuoa utakapokuwa tayari kuona sasa nataka kuoa, wewe oa. Ila maliza kila kitu ambacho una, yani kwa mfano wewe Ramsey, kitu kinachomhusu Ramsey kimalize.
Yes. Okay.
Alafu kisha kimaliza ndo mchukue mwenzio sasa, mnaanza kutengeneza ndoto za watu wawili.
What?
Bashasha wewe unanichekesha.
Yes, tunapata experience.
Unajua wanawake ambao wapambanaji kwanza wana viburi. Na ndio maana unakuta, samahani kwa kusema hivi, wadada wengi sasa hivi wanazaa wakiamini kwamba mimi sinapambana tu nitalea mtoto.
Sahihi. Sahihi. Okay.
Sawa? Ile kuna kiburi fulani inaweka ndani yako. Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba mabinti wengi ambao hata kwenye 100 wapo watano ambao wamenyanyuka. Na ndio maana siku ya Young CEO lazima wale mabinti tuwa reward.
Sahihi. Okay.
Wanapambana usiku na mchana, lakini wanandoa, wanazaa, wanalea watoto wao. Kwa hiyo mabinti wengi kwa kweli tunawajengea uwezo wa kusema kwamba hata kama wewe ni mpambanaji, kuna kaheshima fulani ambako lazima umpe mwanaume, hata kama ni boyfriend, mpe heshima yake.
Okay.
Wao pia wanatusupport sisi. Yaani mimi sio kwamba ndio napambana kwamba sisupportiwi. Mimi mume wangu ananisupport.
Tena kwa kusema hapo kiburi, naomba na mimi pia tena niseme samani, na mimi niongezee kwamba wanasema kwamba mwanamke akiwa na pesa pia ni changamoto zaidi. Tena kwa kusema hapo kiburi, naomba na mimi pia tena niseme samani, na mimi niongezee kwamba wanasema kwamba mwanamke akiwa na pesa pia ni changamoto zaidi. Zaidi. Umekwisha.
Hapana.
Zaidi inakuwa.
No, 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 hapana. Sijui kwa, lakini hapana. Sio kiburi. Unajua kuna kipindi kuna vitu vinachosha. Yaani zamani ilikuwa ni mwanamke unatakiwa mume akupe. Mimi mpaka leo namshangaa mwanamke ambaye anamuomba mume wake 30. Yaani mimi namshangaa, ingawa ni wajibu wake kumpa. Ndio maana wanawake wengi tuko desperate na ndoa. Yaani mwanamume akikupa, yaani mwanaume kakununulia hata sijui wigi una post, yaani ni kwamba unaonekana you are so weak, yaani wewe unashindwa kumiliki hicho kitu.
Okay.
Yaani unamwambia nani kwamba mume wangu kaninunulia, wakati wewe mwenyewe una uwezo. Show us kwamba nimejinunulia mwenyewe, au umempa mume wako zawadi. Kwa hiyo unaposema kwamba wanawake wana kiburi, unakuta mwanamke akiwa ana kiburi mwenye kipato, ina maana huko nyuma kuna mapito makubwa aliyopitia, na hayo mapito mwanaume ndo kampitisha.
Okay.
Lakini otherwise jamani, ndoa ni tamu, hamna mwanamke asiyetaka ndoa bwana. Wewe
Bana, haya ni baadhi ya masomo ambayo Young CEO atapatiwa tarehe 22 mwezi wa 6. Unakosa vipi?
waambie mratibu huyo hapo jamani, director.